Malikia, nimeitikia wito wako.
Kuna jambo Kulsum, nataka tuzungumze.
Sawa Malikia, nakusikiliza.
Nimekutana na mzee Dizo leo. Anadai kwamba tumpe Fefe, na kwa kuwa tumemhangaikia Marax kwa muda mrefu, baada ya kumpa Fefe atatuachia Marax.
Lakini Malikia, hili swala linawezekana vipi?
Kulsum, mbona mimi nishafikiria muda mrefu sana. Wewe ondoa shaka, hakuna chochote kitakachoharibika.
Sawa Malikia, lakini hii kitu inawezekanaje Malikia?
Itawezekana Kulsum, usijali. Subiri nitamwita na Zaituni ili tujadiliane wote, lakini ondoa shaka kabisa. Marax tutamchukua na Fefe hatochukuliwa. Wote wawili tutabaki nao.
Sawa Malikia.
Bado mimi moyo wangu yani nimekuwa na pressure sana. Hata kama Bokomoko amegairisha ile safari. Ila siku ile nilishukuru tu kwa sababu ningeenda huko sijui ningenikuta nini.
Unaangalia ile siku zile, wakati mambo bado yanaendelea. Tambua bado mzigo hujaregesha mpaka sasa. Alafu wewe unashukuru siku zile. Vipi je akija hapa katikati anataka jambo lake, hivi unafanya nini?
Tatizo sio mimi. Tatizo Kauye. Niliompa ule mzigo. Mpaka sasa hajanirejeshea mrejesho wangu. Na kila ninapoenda simkuti. Hapo ndo anapozidi kunichanganya.
Ulichokifanya ni uzembe. Fanya haraka.
Mnaweza mkakaa.
Sawa Malikia.
Mzee Dizo, umefikia wapi mpaka sasa?
Nimefanikiwa kukutana naye.
Kukutana na nani?
Malkia.
Malikia, umeenda kukutana naye wewe?
Ndio. Na nimefanikiwa kumrubuni.
Zaituni, Kulsum na Kiti, nimewaita hapa, mpango wetu bado ni ule ule, kumwokoa Recho.
Sawa Malkia.
Ni kweli Malikia.
Lakini kumchukua Marax kirahisi hivyo, huoni kwamba ni mchezo?
Tumekubaliana na mzee Dizo, alidai tumwachie Kiti. Usishtuke, hutoenda. Alidai tumwachie Kiti na yeye atatuachia Marax.
Ni muda mrefu tangu nimekuja huku, lakini mara moja tu nimebahatika kuonana na ndugu yangu, mara moja tu. Natamani nionane naye tena. Pepe, ndugu yangu, kama upo jitokeze.
Karibu sana kwenye himaya yangu.
Asante. Binti,
Mbona unapoteza sana wakati?
Sipo sawa, ila mwambie mkuu nitakuja kuifanya kazi yake. Kwa sasa sipo sawa kabisa.
Unajua sipendi kuja mara kwa mara kwako.
Nitakuja kuifanya kazi yenu. Najua nawasumbua, ila nitakapokuwa sawa kazi yenu nitakuja kuifanya.
Sawa, jitahidi ufanye kazi. Tutaonana wakati mwingine.
Mara tutamchukua, na baada ya kumchukua watakuwa hawana kitu kingine cha kujisifia sana. Ndipo hapo tutakapoweza kumchukua Recho kwa urahisi, na Kiti hawataweza kumchukua.
Sawa Malkia, vyovyote itakavyokuwa, sisi tutakuwa tunakusikiliza.
Nimecheza na akili yake, nimemwambia tubadilishane, wape Marax watupe Fefe angalau kwa siku kadhaa, kisha tutawarudishia. Akakubali.
Baadaye ya hapo una mpango gani kuhusu sisi?
Sasa mchezo ambao nitaucheza, nilikuwa nataka tumjaze Marax nguvu. Tukishamjaza atakuwa kama binadamu wa kawaida. Wakati tunafanya mabadilishano, Fefe akisha kuwa upande wetu, Marax anawageuka, anasambaratisha wote, kisha utawala unakuwa mikononi mwetu.
Uko vizuri kwenye kupanga mipango, ila ugomvi wangu mimi na wewe ni kwenye kutenda tu.
Vipi, mbona umechelewa?
Najua nimechelewa, ila kuna sababu ipo inanifanyisha mimi nichelewe. Unajua mimi kuna jambo hapa sielewi. Nimemwona Bokomoko kwa macho yangu mawili anaongea na kiumbe ambacho hata mimi mwenyewe sijawahi kukiona tangu nianze kukaa na Bokomoko.
Ulivyosikiliza walikuwa wanazungumzia nini?
Hakuna nilichokipata kwa sababu nilikuwa mbali nao. Yaani kuna vitu ambavyo wanavifanya sisi bado hatuna ufahamu navyo wala hatutambui, tutakuja kujua lini. Ni mambo yake kimya kimya sana.
Unakumbuka Bokomoko ile safari aliyorudi aliyokuambia ametoka kuzimu?
Nakumbuka.
Mimi nahisi hicho kiumbe ulichokiona kimetoka kuzimu.
Sasa naomba swala hili ulifanyie kazi kama ulivyolipanga. Sitaki mchezo.
Wewe bado ni mtoto sana, michezo yote unaicheza nafahamu. Sijaamua sasa, nimeamua, wataiona shughuli.
Kazi tu kusema wewe hawakuwezi. Watoto wadogo tu juzi wamekuburuza pale, alafu sasa hivi unakuja kuniambia hawana walichokuja kukifanya. Chelewa na ujinga wako.
Fanya majukumu yako.
Fefe, usiogope, tutakuwa bega kwa bega na wewe.
Sawa.
Usijali, wewe ndio utawala wa Malikia. Kwa hiyo tutapambana, tutampata Marax, sawa?
Sawa.
Tumsubiri Zaituni.
Sawa. Kulusum, tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana.
Sawa, tuondokeni. Kumbukeni kuwa makini, sawa?
Mimi natoka mara moja. Kuna sehemu naelekea.
Tupo tayari kwa safari.
Hapana, sitoenda na nyie, nitaenda mwenyewe, kwa sababu hii safari haiwahusu nyie. Wakati ukifika nitarejea. Kila kitu changu nimekiacha sawa, na nitakaporudi nataka nikute kila jambo liko sawa. Sitaki kukuta kitu kilichoharibika.
Kuweni makini.
Sawa Bokomoko.
Leo nataka nijue kila kitu kuhusu Bokomoko. Hiki kitu anachokificha.
Imeshindikana kumpa nguvu. Inaelekea huyu anaichezea nafsi yake. Anatusumbua sana.
Tulikubaliana mtafuta nafsi yangu nirudi nyumbani. Sasa nini mnanifanyia hiki tena?
Wacha blabla nyingi. Muda wa kurudi ukifika utarudi.
Haya kwa makubaliano.
Naomba ufunge huo mdomo wako.
Ana maana gani kuzungumza vile?
Hata mimi sijui ana maana gani.
Lakini alichozungumza anamaanisha au amegundua nini ambacho tunachokifanya?
Hapana, sidhani kama amegundua.
Lakini mimi naona bora tuache hichi tunachokifanya kumfuatilia, la sivyo tutaingia hatarini.
Hapana. Na ndio maana nikasema wasiwasi wako ndio tufanyisha sisi tujulikane kitu tunachokifanya. Bokomoko sisi tumekaa naye muda sana, na kama tuna muda naye tunajua kila kitu kuhusu yeye, japokuwa ametuzidi vingi sana. Mimi naona ina maana kubwa sana kufuatilia kujua nini, kwa sababu ni ameshatuficha. Alafu sitoshe sisi ni wamoja,
Tulie kigezo hicho.
lakini kuna ufahamu wa muda mrefu. Lazima taifa tu kama kuna mabadiliko yoyote, na ndio hiki kinachoonekana hapa.
Kamati ya mipango. Haya, leo mmepanga nini?
Wakati umefika sasa wa kwenda kwa Malkia kama ulivyo mpango wetu, na tutakutumia wewe kwa ajili ya mpango wetu. Namaanisha kwamba utafika kule kwa lengo la kwenda kwa kina Malkia, lakini dhumuni letu tuwalaghai mpango wetu unavyosema.
Labda nikueleweshe vizuri na unielewe. Tunafahamu kwamba una akili zako timamu, yaani unajitambua, si ndio?
Haswa.
Sasa tunakutumia wewe kama chambo kwa ajili ya kumpata Fefe.
Sawa. Lakini naomba mniahidi kitu kimoja, kwamba baada ya kuwatekelezea hiki ambacho nataka kukifanya sasa hivi, mtaniruhusu kwenda nyumbani, si ndivyo?
Ndivyo.
Sasa tufike kule, jifanye akili zako chenga zilizotwangwa zikawa unga, alafu filisha mpango wetu. Nitakutoa roho yako kwa mikono yangu.
Lakini dhumuni letu tuwalaghai. Kwa hivyo ukifika kule tutakupa ishara, ishara ambayo itakufanya uelewe tunachotaka ufanye. Na hii ndio nafasi yako. Kazi kwako. Tunaweza kwenda
Sawa, lakini kumbuka kwamba baada ya kazi hii narudi nyumbani, si ndivyo?
kama utafanya vizuri.
Sawa.
Na utufanyie kama tunavyotaka, sio tu vizuri.
Sawa.
Tutagawanyika, sawa? Fefe utakaa hapo katikati kwenye mti.
Sawa.
Hakikisha hauonekani. Sawa? Zaituni, kajifiche naye kwenye ule mti.
Lakini tuwe makini sana na vita.
Sawa. Vita iendelee, tunawasubiri waje.
Sawa.
Kama makubaliano yetu yanavyosema, ndivyo mtakavyotakiwa kufanya, sawa?
Mama! Mama!
Huyu mtoto sijui kaenda wapi?
Fefe! Malikia safari hii ataninyonga. Sijui nitatobokea wapi.
Tutamwambia nini Malikia sasa? Yaani kila siku sisi ni wazembe, tunafanya vitu ambavyo havina maana.